Kwa wale ambao mlikuwepo mahakamani siku ya Alhamis, mtakuwa mlifuatilia kilichokuwa kimetokea, na kwa ajili ya urahisi wa rejea ni kwamba Boniface Jacob ambaye alihudumu kama meya wa Kinondoni na baadaye Ubungo, hizo manispaa mbili, alifikishwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa mashtaka mawili ya kuchapisha taarifa ambazo si za kweli. Kama nilivyosema, hati ya mashtaka tuliwasomea, wanamtuhumu kwamba amechapisha taarifa ambazo zina mislead the public, yani zinataka kunini kupotosha. Kwa hiyo pamoja na kusomewa mashtaka kulikuwa kuna hoja mbili za kisheria. Hoja ya kwanza, upande wa mashtaka walileta wakidai kwamba kwa ajili ya usalama wake mwenyewe Boniface Jacob, mahakama izuie kupewa dhamana. Tulitoa hoja kwamba hakuna kitu kama hicho, usalama wa Boniface Jacob upo salama, na ndio maana walienda kumkamata. Kama wangekuwa wanajali sana usalama wake, basi pengine wangemlinda kabla. Tulitoa hoja mahakamani, lakini pia baada ya kumkamata wanadai kwamba walimkuta na simu mbili, na tulisema kwamba hayo yote ni mambo ya ushahidi na tutashirikiana nao vizuri kabisa kisheria, lakini iwe iwavyo, walileta maombi wakitaka mahakama chini ya sheria inaitwa Cyber Crimes Act, mahakama imlazimishe Boniface Jacob kutoa password katika hicho ambacho wanadai ni simu zake. Tulipinga hiyo kwa sababu kadhaa au maudhui kadhaa ya kisheria, na mahakama ika reserve uamuzi mpaka leo tarehe 23 Septemba 2024. Bahati mbaya Boniface Jacob na kwa taarifa tulizonazo mahabusu wengine wote katika mkoa wa Dar es Salaam hawakuletwa mahakamani kwa kile ambacho imeelezwa ni sababu za kiusalama. Whether sababu za kiusalama zipo au hazipo ni discussion ya siku nyingine, lakini cha msingi ni kwamba sisi tuliomba mahakama isome uamuzi, halafu utekelezaji kutegemea na maamuzi atakavyokuwa utafuata baadaye. Lakini mahakama kwa busara imesema kwa kuwa ni masuala ya dhamana, haitakuwa na tija sana kutoa uamuzi wakati mhusika mwenyewe hayupo. Nafikiri kulikuwa kuwa na mambo ya utekelezaji na mengineyo. Kwa hiyo tumeahirisha mpaka Alhamis tarehe 26 mwezi wa 9 2024 majira ya saa 5 asubuhi, ambapo sasa tutafahamu hatima ya dhamana na hayo maombi mengine, na pia kesi ya msingi imeahirishwa mpaka tarehe hiyo hiyo itatajwa, zitatolewa amri zinazohusiana na mambo ya kesi ya msingi kutegemea na uamuzi utakavyokuwa. Kwa hiyo hichi ndio kilichojiri kwa maana ya kesi ndani ya mahakama. Lakini kuna masuala mawili matatu ambayo tutapenda kuyazungumza, na la kwanza, na hii tunalielekeza kwa Chama cha Mawakili Tanganyika, in particular tunazungumza moja kwa moja na rais wetu Boniface Jacob. I'm sorry, rais wetu Boniface Mwabukusi, I apologize, niko kwenye automation kwa sababu ya kesi. Mawakili wamepata usumbufu mkubwa sana leo mahakamani. Yaani mahakama imegeuka imekuwa kama kituo cha polisi. Hakuna wakili ambaye ameingia mahakamani kwa uhuru. Nafikiri hali mnaiona. Kuna wakili amenyang'anywa mpaka simu. Sasa hichi sio kituo cha polisi, hii ni mahakama, na tunatoa mwito kwa chama cha mawakili kuwasiliana na uongozi wa mahakama ili namba moja, hali hii isijirudie tena. Hii ni ofisi ya kazi ya mawakili. Mawakili wanapaswa kufanya kazi bila kusumbuliwa na mapolisi. Siku zote kuna ulinzi ambao unafahamika utaratibu wake, mawakili wanaoheshimu tunauheshimu, lakini leo imekuwa Tofauti. Narejea tena, hakuna wakili ambaye ameingia mahakamani bila kupata usumbufu wa namna moja au nyingine. Tunarudia tena, Chama cha Mawakili Tanganyika kiingilie kati, hali hii isijirudie tena siku nyingine. Hali yoyote ya huko nje haipaswi kuingilia utendaji wa kazi wa mawakili, kwa sababu huu ni muhimili unaojitegemea. Kama kunakuwa na utaratibu, basi utaratibu huo uwekwe na mahakama na uwe communicated clearly kwa mawakili, ili tujue in advance kwamba kuna utaratibu, na kama nilivyosema tuko tayari kutii. Mahakama zote zina utaratibu wake namna ya kuingia, lakini mawakili siku zote huwa wanakuwa treated tofauti. Sasa hii ya mahakama kugeuka kituo cha polisi, kwa kweli hatuoni kwamba inatoa uhuru, kwa sababu kuna uhuru pia wa kupractice, uhuru wa mawakili kufanya kazi. Mahakama inapokuwa imejaa mapolisi, kwanza inawatisha mawakili, lakini kama nilivyosema inaleta usumbufu, watu mpaka wengine wanataka kuchelewa kwenye kesi zao. Hilo ni la kwanza. La pili, kumekuwa na usumbufu wa hali ya juu kwa wateja wetu. Sasa logic ndogo tu, kwa mfano, hivi leo uamuzi ungesomwa na mimi sijui mahakama itaamua nini. Kwa mfano, Boni angepewa dhamana, halafu mahakama iweke masharti kwamba wadhamini labda watatu. Hao wadhamini wangepatikana wapi kwa hali kama hiyo ambapo mapolisi wanazuia watu kuingia mahakamani? Kwa ni vitu ambavyo very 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 unnecessary na inasikitisha sana. Haya mambo tulifikiri yalishakwisha, kwa sababu vitu hivi ambavyo ni necessary ndio hata ilipelekea waliwahi kumsumbua Fatuma Karume wa mapolisi kwa sababu ya ku create tension ambazo hazipo, yani unnecessary tensions. Mawakili ni watu ambao wanajitambua na wateja wetu ni watu ambao wanajitambua, na tunarejea kwamba huu ni muhimili unaojitegemea na kuna kazi za kisheria zinafanyika huku, hizo kazi zinapaswa zifanyike bila kuingiliwa. Kwa hiyo kwa mfano kuna mtu anaitwa Emmanuel Ntobi ambaye sisi tulikuwa tumemwandaa kama mmoja wa wadhamini. Amefika getini, ameulizwa unakwenda wapi, kwa adabu kabisa akasema anakwenda kwenye kesi ya Boniface Jacob. Kitendo cha kusema hivyo amekamatwa na tunavyozungumza yupo Central Police Station. Sasa yule alikuwa ni mdhamini. Tunarudia tena, je, dhamana ingetoka kwa Boniface si ingekuwa ni kazi bure tu. Kwa hiyo hatutegemei hili lijirudie, na nitaiandikia rasmi Chama cha Mawakili Tanganyika pamoja na watapata taarifa, ila kitu tutaandikia rasmi ili swala hili lisijirudie tena. Kwa kuhusu upande wa kesi ni hiyo, tutasubiri tarehe 26 mahakama itoe uamuzi, na kutegemea na uamuzi basi kuna hatua nyingine zitafuata. Lakini pia niko na mawakili wenzangu Dickson Matata, Michael Lugina na Deo Mahinyila pamoja na Kenneth Maleto. Tunajigawa sasa, baada ya kutoka mahakamani tunakwenda kwenye vituo vya polisi kadhaa kwa sababu wateja wetu kadhaa wamekamatwa. Kama nilivyosema, Emmanuel Ntobi amekamatwa hapa kwenye court premises akiwa anakuja kwenye kesi. Sasa huyo anahitaji huduma ya kisheria. Kwa hiyo yeye yuko pale pamoja na mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe ambaye alikamatwa akitekeleza haki zake za kujieleza huko Magomeni. Wakili Dickson Matata nimemteua atakwenda Central pamoja na wakili Michael Lugina. Mimi binafsi na wakili Kenneth Maleto tutakwenda Oysterbay Police Station ambapo mtoto wa Freeman Mbowe, wakili Nicole Mbowe amekamatwa na kuhifadhiwa. Kwa mimi nitakwenda na wakili mmoja kule kwa ajili ya kwenda kumpa huduma ya kisheria na tutachukua hatua zaidi na stahili kwa kadi ambavyo hali itakuwa inaendelea na hali tutakayokuta kule. Kwa sasa ni hayo. Na napumzika kwa sekunde kadhaa, nataka pia nitoe briefing fupi kwa lugha ya Kiingereza kwa ajili ya audience yetu ya kimataifa. Kwa naomba mnipe.